For the public consumption. Gene Man is here.
Ni Ijumaa wiki hii tarehe 25 mwezi wa Agosti tutaipata album ya saba ya msanii Burna Boy, lakini hii ni album yake nne kiulimwengu zaidi, yani kiukubwa ambao yupo kwa sasa ukiachana na Twice as Tall, African Giant na Love Damini. I Told Them ndio album inayofuatia. Tayari imekwisha kuthibitishwa kuwa itakuwa na jumla tracks 15, huku wasanii ambao wameshirikishwa humu ni Dave J. Cole, Benson Masia pamoja na 21 Savage. Na kubwa kwa sasa ambayo limeweza kuchukua nafasi ni interview ya Apple Music. Apple Music wamefanya interview maalum kuelekea kuachiwa kwa album hii, na ni mambo mengi sana ambayo Burna Boy ameweza kuyazungumza, lakini kwa sasa ambacho kimeweza kuchukua nafasi hasa ni kuhusiana na wanajamii wa muziki wa Afrobeat kuguswa kwa hiki ambacho amekisema kwa kudai kuwa muziki wa Afrobeat si kitu, hauna nafasi ama hauna kiini chochote, na asilimia kubwa ya wasanii ambao wanaofanya muziki huo hawazungumzii uhalisia wa maisha yao ama uhalisia wa maisha yaliyopo, na badala yake wanazungumzia ukubwa na mambo mengine tu ya bata ama furaha. Burna Boy katika maelezo yake amesema hivi: sio tu kuhusiana na masuala ya uzoefu, kwa sababu asilimia kubwa ya hao ambao wanafanya muziki wa kimaanisha Afrobeat hawajapitia uhalisia wa maisha husika, na ndio maana hata ukiwasikiliza wasanii wengi wa Nigeria wanaofanya muziki huo ama huu muziki ambao mnaoita ni wa Afrika, na sijui nini ambacho naweza kukielezea kwa usahihi. Anyway, kama sema hapo Afrobeat kama ninyi ambavyo mnauita hauna maana yoyote kwa asilimia kubwa, na huo ndio ukweli wenyewe. Huu ni muziki ambao hauna kiini, na kwa ukweli wenyewe hakuna mtu ambaye anazungumzia kitu chochote, ni kuhusiana tu na maisha mazuri, bata, furaha na mengineo. Sasa kipande hiki cha video ama sauti ambayo nitakusikizisha hapa kimeweza kuchukua nafasi na wengi kuweza kuchukizwa na kauli hii ya msanii huyu ambaye hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kuzungumzia muziki wa Afrobeat in a negative way, licha kuwa tangu miaka ya mwanzo aliyokusema kwamba yeye si msanii wa muziki wa Afrobeat, yeye anafanya Afrofusion, licha kuwa ni miongoni mwa genre za muziki kutokea Afrika ambazo zinafanya vizuri, lakini yeye kwenye maisha yake ya kimuziki amekuwa akijaribu sana kufanya maadhi mbalimbali ya kimuziki ili kuhakikisha tu muziki wake unawafikia watu mbalimbali ulimwenguni, na haya ndio mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Sasa kauli hii, kuna baadhi ya watu kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari baada ya kuwa share wamesema kuwa Burna Boy ana uwezo mkubwa sana wa kujieleza, lakini huwa anaeleza pumba, and that's why mama yake amekuwa mstari wa mbele sana kuzungumza kwenye umati wa watu kwenye vitu muhimu ambavyo msanii wake ama mtoto wake amekuwa akihusu, kutokana kuwa huwa atumie akili timamu katika kuzungumza vitu ambavyo ni vya muhimu. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Burna Boy. Hii hapa ni SnS Manager.
Not even experience, because half of them, 90% of them have almost no real life experiences that they can understand, which is why you hear most of Nigerian music, or I'll say African music, I don't even know what to say, Afro beats, as you people call it. It's mostly about nothing. Literally nothing. There's no substance to it. Nobody's talking about anything. It's just a great time. It's an amazing time. You know what I mean? But at the end of the day, life is not an amazing time. Do you know what I mean? No matter how nice you want your of a time you're having now, or you had at some point, or you plan to have, yeah, you're still going to face life.
Yeah.
And Exactly.
if I'm lying.
So it's like, for me, I feel like music should be that. Music should be.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.